Unajua sisi wanaume sijui tuliumbwaje hata. Kutokana na vitu alivyokuwa naongea hapa Aunti Sadaka dada yangu hapa, kwamba wakati mwingine zile background tulikotokea ndizo zimetuathiri. Vijana anakuwa anaona baba yake anavyoishi na mama yake, anafikiri hayo ndiyo maisha, anavyoona anampiga mama, anamnyenyekea mama, anafanya kwa hiyo, na yeye anawaza kuoa ili aje apate mtu wa kumnyenyekea. Kwa ukiniuliza mimi wanaume wanapenda nini? Yaani wanataka kuabudiwa. Wanaume wanapenda kuabudiwa, yaani anyenyekewe. Ndio maana pale nilisema fikiria, unamfumania kabisa, ungetegemea yeye ndo aombe msamaha, anakugeuzia kesi. Yaani yeye amechelewa kurudi nyumbani, unamuuliza kwa nini umechelewa, anakugeuzia kesi wewe. Yaani mimi unanizuia nisilale. Umemzuia saa ngapi? Unanizuia mimi nisiingie ndani. Eti kisa nimechelewa. Anaanza kupiga na watu ndugu zake. Yaani ameniambia eti mimi nisiingie ndani. Sijui vitu gani. Wakati mimi niko kumhangaikia yeye, wewe. Kumhangaikia mimi ulikuwa baa huko umekesha. Kwa hiyo mwanaume ungesema mimi mwanaume anapenda nini? Wanaume wanapenda kuabudiwa. Wanapenda kunyenyekewa. Wanapenda kusikilizwa. Wanapenda yani wao awe kama kamungu mtu mule ndani ambako hakakosei, hakafanyi nini. Wakati mwingine unaweza ukawa unaniuliza umekula au umefanya nini, sio kwamba swali lako baya, lakini mimi kuna kitu nilikuwa nafanya. Kwa hiyo kufanya hiki na kukujibu wewe naona kama ni kero. Ndio maana mwanaume ndani, nyie ambao mnaishi na wanaume mtakubaliana na mimi, akiangalia taarifa ya habari hata kingine ukimuuliza nani anasema taarifa. Wakati wenzetu nyie Mungu amewajalia, unaweza ukafanya mambo matano kwa wakati mmoja. Mwanamke anaweza kawa na chati, hakosei message, yani yuko vizuri. Wakati huo ananyonyesha mtoto, hakosei ziwa kuweka kwenye pua, ataweka kwenye mdomo. Huko anajibu message, huko ananyonyesha mtoto, huko anakanga mboga yunguli, huko anakata nini, huko anaangalia tamthilia, anafuatilia vipengele vyote, hakuna kinachopita. Kwa hiyo kwa wakati mmoja anafanya mambo matano na hakosei. Lakini sisi wanaume jambo moja tu kwa wakati mmoja. Ndio maana mwanaume akianza kuchepuka ni rahisi kumgundua, kujua sasa hivi huyu tayari, kwa sababu hawezi kuconcentrate na wewe, atahamisha kule mawazo na ataamka asubuhi anamsalimia yule, wewe hapa mlielala wote, anaamka kama vile ameacha gogo, kwa sababu mawazo yanawaza tu yule. Kwa hiyo anamchukua simu, umeamkaje? Kwa hiyo hawezi kukuamkia wawili kwamba sema umeamkaje huyu, alafu akasema umeamkaje wewe. Kwa hiyo wewe utaachwa tu hapo. Ndio maana mwanaume akianza kuchepuka ni rahisi tu kumuona kwamba huyu ameanza, messages zimeanza kupungua, hani update mara kwa mara, kwa sababu nyewe wanawake mko tofauti. Wanawake mnataka uwe update wakati wote. Yaani mwanaume akikutumia hata kama message hi, yani moyo unasuzika yani. Yani hata kubipu yani hata una nani na vipi na maana yeye ana hela kweli. Yaani kama moyo kamefurahi. Yaani hata sema nyumbani mnaendeleaje? Yaani nyie mnataka wakati wote mtu awe na mara kwa mara. Sisi hata usiponisalimia siku nzima wala sina shida. Vinginevyo niwe na wewe tu. Lakini kama nimeanza kuchepuka kimawazo, utagundua tu. Tumeshindwa kuviupdate vichwa vyetu. Tunafikiri bado tunaishi na wanawake wa sanduku la posta. Tunasahau kwamba wanawake tulionao sasa ni www.com. Ni vijana, ni wamama ambao wengi wamesoma, hata kama hawakwenda shule sana, kwa sababu elimu sio lazima ufanye mitihani. Elimu ni mambo ambayo unaingiza mapya kutoka kwa wengine kuyaingiza kwenye kichwa chako na kuyaingiza kwenye practical. Kwa hiyo tunasahau kwamba wamama wengi siku hizi sio wale wa zamani, kwa sababu zamani, Aunt Sadaka utakubaliana na mimi, zamani muoaji alikuwa mmoja tu, ni mwanaume ndo alikuwa anaoa, mama anapelekwa. Lakini sasa tunaoana. Sasa wanaume wengi wanasahau kwamba wanawake wa sasa tunaoana, hatuoi, tunaoana. Ndio maana wanawake wa sasa wanahoji, umetoka wapi? Kwa nini umechelewa? Hela zile umefanyia nini? Si kwa sababu hawa sasa tunaoana. Lakini zamani mwanaume ana wanawake sita. Hivi mama utakuwa na wivu na mume wako kweli?
Akichelewa kurudi, unawaza na kwamba kisijui atakuwa yuko wapi. Unajua tu atakuwa yuko kwa mwenzangu huyu na nini. Kwa hiyo ni mwanaume zamani nilikuwa ninaweza kulala nje siku 3, hakuna anayehoji, hakuna anayemuuliza, kwa sababu kila mmoja anaishi atakuwa kwa mwenzangu, atakuwa kwa mwenzangu, atakuwa kwa mwenzangu. Na hata akifika nyumbani kwako unabidi uwe mpole, kwa sababu ukimkemea kidogo anyenyenyuka, utakosa meza ya Bwana. Kwa hiyo inabidi uwe mpole ili alale hapo. Lakini wa sasa ndio unako kamoja hako hako, kwa hiyo huna kwa kwenda. Kwa wanaume wengi nijibu, yeye mama atajibu kwa upande wenu kwamba kwa nini hazidumu. Kwa upande wetu wanaume tumeshindwa kwa update vichwa vyetu, kujua kwamba wanawake tulionao sasa ni tofauti, wanahitaji kusikilizwa, wanahitaji discussion, wanahitaji mawasiliano, wanahitaji mjadili. Ukitaka kuuza ng'ombe mjadili, mkitaka kufanya hiki mfanye, kwa sababu wanawake wa sasa surprise zikizidi wanasema no, hii sio surprise, ni dharau. Wanataka surprise ziwe kidogo, sio kesho TV yana ya kwetu weka haya, kesho gari ya kwetu, huu uwanja tumenunua, mbona tukujadili? Ah, surprise. Ah. Sasa nazo zikizidi zinageuka kuwa dharau. Kwa hiyo wanawake wa sasa wanahitaji kujadiliana. Kwa hiyo wanaume wengi hawaja update vichwa vyao, wanafikiri bado wanaishi na wale bibi wa zamani. Hawajui hawa wa sasa wamechangamka, wanahitaji mjadiliane, mpange mipango, bajeti yetu yenu tunafanyaje kwa mwaka huu tunakuwa. Lakini zamani ilikuwa mama haelewi chochote, yeye akiletewa nguo asante, asipoletewa asante.